Tunasubiri ripoti ya kocha kwenye suala la usajili ili kuweza kujua ni nani ambaye anamtaka. Tunasubiri ripoti ya kocha kwenye suala la usajili ili kuweza kuona ni nani ambaye ana mhitaji. Hivyo ndivyo ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na suala zima la usajili au kuhusiana na watu ambao wanatakiwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na taarifa zimekuwa ni nyingi. Sasa Yanga wanatajwa kuhusishwa kumsajili mchezaji kutokea ndani ya kikosi cha Zamalek ambako ametajwa kutokea kule Zamalek kwa mujibu wa jinsi taarifa zilizopo au kwa kile ambacho kimeendelea kuweza kuzungumzwa. Takufahamisha hapa ni nani na kwa nini wametua upande huo au wameelekea huko. Je, ndo kujipanga kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa au iko vipi vipi? Karibu sana, hapa ni Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi nipo tayari kukujuza kila ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi kwa sasa ni tetesi za usajili, licha ya kwamba dirisha bado halijafunguliwa, ila wachezaji mbalimbali wameendelea kuweza kutajwa au kuhusishwa kuweza kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana Simba, Yanga, Azam, vyote vinatajwa kuhusishwa na baadhi ya wachezaji, hasa kwa upande wa Yanga ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo, ripoti ya kocha huenda kuna baadhi ya wachezaji wakaachwa wasiopungua wachezaji 6 mpaka 7 ambapo wataachwa ili kuweza kupisha nafasi hizo kuweza kusajiliwa wachezaji wengine. Sasa hiyo itategemea na ripoti ya kocha Nasreddine Nabi. Yanga chini ya kocha huyo wapo kwenye hesabu za kukamilisha dili la kumpata Ferjani Sassi anayekipiga ndani ya kikosi cha Zamalek na pia ambaye ni kiungo anaelezwa kuwa ni chaguo la kocha Nasreddine Nabi. Ferjani Sassi ametajwa na kocha Nasreddine Nabi kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa au kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyo ni miongoni mwa wale wachezaji waliopendekezwa na kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kusajiliwa kwa msimu ujao, na taarifa zinaeleza kwamba Nasreddine Nabi amempendekeza mchezaji huyo au kiungo huyo kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kiwango chake ambacho anakifahamu. Imeeleza hivyo taarifa kwamba kocha anakifahamu kiwango cha Ferjani Sassi na amemshuhudia kwenye vilabu mbalimbali ambavyo mchezaji huyo ameweza kuweza kuvichezea, na anaamini kwamba anaweza kuleta kitu cha tofauti ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ukizingatia kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuweza kuachwa kwenye msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba Yanga wanahitaji kiungo mchezeshaji ambaye atasaidia kwa ajili ya msimu ujao, ambapo kwa sasa ndani ya kikosi hicho wanamkosa mchezaji wa aina hiyo, na kumekuwa kuna upungufu au kuna gap linapokuja swala la kiungo mchezeshaji ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ukimtoa Saido Ntibazonkiza ambaye wako naye, lakini pia walikuwa na Haruna Niyonzima ambaye anaonekana kama amechokwa kwa sasa hivi, na pia alikuwepo Carlos Fernandez Carlinhos, watu wameshaanza kumsahau tayari, ambaye aliomba kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ripoti ya Nasreddine Nabi imependekeza kuweza kusajiliwa kwa Ferjani Sassi ili kuja kusaidia kwenye majukumu ya eneo hilo la kiungo. Na kumbuka Yanga msimu ujao inapewa nafasi kubwa ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, na unafahamu utaratibu wa Champions League kule unakutana na vigogo wa Afrika tu, ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo lazima pia kikosi chako kisheheni wachezaji ambao watakuwa wamekaa kibingwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo huenda ndo mpango mkakati uliopo kwa hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na pia kwa mujibu wa taarifa zinaeleza Yanga wana mpango wa kuweza kumsajili mshambuliaji mwingine kwa maana ya eneo la mwisho ambalo limeonekana kuwa na changamoto kubwa sana kwenye michezo mbalimbali tangu msimu uliopita. Msimu huu bado limeendelea kuweza kuonekana, bado hawajapata yule mshambuliaji ambaye wanasema wazungu anakuwa na consistency, kwa maana ya mchezaji mwenye mwendelezo wa kufanya vizuri. Napozungumzia consistency kwamba mchezaji hana down and up kila siku, labda kama ni kiwango fulani anakuwa amebakia pale pale na anakuwa na mwendelezo. Kama anafunga katika kila mchezo anakuwa mchezaji wa hivyo kwamba kila mchezo lazima atafunga, labda inaweza kupita mchezo mmoja tu ndo asifanye hivyo, ila ukiangalia kwenye wastani unakuta ana wastani wa kufunga katika kila mchezo kwa mabao ambayo atakuwa ameyafunga na ukilinganisha na michezo ambayo atakuwa ameicheza. Kwa hiyo pale unaweza kuweza kupima na kuona kwamba huyu mchezaji ana mwendelezo mzuri wa kuweza kufunga katika kila mchezo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa sasa hivi Yanga nafikiri wanakihitaji kuliko kitu kingine chochote kile ili kuweza kufanya vizuri, na wamepania kuweza kuutoa ubingwa kwa msimu huu, na pia wanasema sasa msimu ujao ndo watauona mziki vizuri. Timu zingine zijiandae kucheza mziki wa Yanga kwa sababu ya ushindani ambao watakuwa wanaotoa kwa msimu ujao. Ferjani Sassi kiungo huyo, kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi. Kama ukiuliza mashabiki wa Yanga wanachokihitaji, nakwambia kwamba tunataka ubingwa, ndicho ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi, kwa sababu wameukosa kwa muda mrefu sana na wamekuwa wakipambana ili kuweza kupata ubingwa huo, ila mambo yanaonekana kwamba bado ni magumu kwa upande wa wananchi bwana. Wananchi mpo mnafurahia masuala ya usajili. Usajili uliopita vipi, umesaidia au huu tusubirie wenyewe, pengine ndio unaweza ukaja kutatua changamoto zilizopo ndani ya timu hiyo. Hatufahamu, mimi mwenyewe sifahamu, nasubiria kuweza kuona, ila hizi ni tetesi zinazotajwa kwa sasa hivi. Big up sana kwa Adam Chambo, Adam Chambo, big up kwako, anasema na maoni yake nimeona. Haya, asante sana Adam, alikuwa anazungumzia kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF. Pia big up kwa Mohamed Gulamali. Mohamed Gulamali, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia nitoe big up kwa Fels Limo, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Rioba Elias, asante sana, nimeyaona maoni yako, tutafanyia kazi. Alafu pia big up sana kwa Wesu Sinde, Wesu Sinde anasema tunataka kuona hiyo gharama inayomzidi Chama ambaye alitajwa na Kafu mara kadhaa. Haya, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nitayapitia hapo baadaye. Jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.